Moja kwa moja baada ya birthday party ya Tiffah Dangote, yule ambaye alionekana kuwa Bennett sana na unaambiwa ni mtoto wa rafiki wa karibu sana na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo familia za kitajiri zikakutana, na hapa ni kama anatengenezewa njia Tiffah Dangote kupata mchumba ambaye atakuwa yuko sambamba na maisha yake. Kwa hiyo kwa wale wabongo ambao waliweka kisasi na kutaka Tiffah aweze kulipiza kile ambacho baba yake Nasibu amewafanyia dada za watu, nikwambie tu kwamba jamani, hilo jambo limeshindikana mpaka sasa, na mpaka dakika hii ni kwamba Tiffah tayari kashatengenezewa leli ya kupata mchumba ambaye anaendana na maisha yake, na ninaamini kabisa kwamba kwa hawa mabroiler, yani ukiangalia umbo la mshikaji ambaye ndo mchumba wa Tiffah ama anayetengenezewa mazingira ya kuwa mwanaume wa Tiffah ni wale vijana ambao ni mabroiler, yani wana miili mikubwa lakini umri wao umri wa kashata, yani miaka 15, lakini unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana miaka 19 mpaka 20. Sasa nikwambie tu kwamba jamani, kwa sasa Tiffah hatuwezi tukampata na hakuna ambaye anaweza akakisha kwamba analipa kisasi ambacho aliweka dhidi ya Diamond Platnumz. Unajua kwa sasa ukiangalia picha za Tiffah na kama unavyoweza kuona kwenye Instagram account ya Tiffah ikiwa imechangamka, yani DM zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa wabongo, na huku akitaka kuona kwamba yani alichokizungumza Diamond aliweka wazi na kutoa tamko kwamba yani mtoto wake hata kama anakuwa, hata kama anawavutia wanaume wengi, na ni kweli kabisa kwamba muonekano wa Tiffah, sura yake na hata kwa sasa jinsi ambavyo alivyo, mabadiliko ya kimwili yanayoonekana ni wazi kwamba anawatamanisha watoto wa kiume. Sasa Diamond aliweka onyo. Sasa mwisho wa siku wabongo wakazungumza kwamba kama Diamond kaweka onyo, basi wao wako tayari kulivunja hilo onyo na kufanya uthibitisho kwa vitendo. Sasa mpaka dakika hii sioni kama kuna dalili ya mwanaume yoyote kutokea nchini Tanzania kuweza kumpata Tiffah. Nafikiri huu ni uhalisia tu ambao watu watabisha na kila mtu anaweza akazungumza kwa upande wake, lakini kwambie mpaka muda huu na dakika hii hakuna mwanaume ambaye anaweza akafanikisha lengo la kuweza kumpata Tiffah kutokea nchini Tanzania, kwa sababu kwa hizi dalili ambazo tunaona Zari anazitengeneza pamoja na Diamond Platnumz ni kuhakikisha kwamba Tiffah analelewa Uganda, maisha yake yote yatakuwa yapo Uganda. Yani huu ni ukweli tu ambao jamani wabongo. Kwa hiyo ukitaka kumpata Tiffah hakikisha kwamba una pasipoti yako, alafu pia una maisha yako mazuri. Huwezi ukaenda nje ya nchi alafu ukawa una maisha mabovu. Kwa nafikiri ni issue ya investment nyingine, endapo kama kuna mtu ambaye ana nia ya kutaka kumpata Tiffah Dangote ni kwenda Uganda, lakini kuhakikisha pia una maisha mazuri ndipo utampata Tiffah. Yani Tiffah haolewi na mtu ambaye ni hoeae. Huu ni ukweli tu ambao wazazi wanatengeneza mazingira mtoto wao aishi maisha mazuri. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.